Unanipata? Narudia, mtu kama Oscar Sudi. Oscar Sudi hafai kuwa mshauri wa rais. Oscar Sudi kazi ambaye amesomea katika maisha yake ni kazi ya makanga. Kazi ya makanga ya stage. Nafikiri kazi ambayo Oscar Sudi anafaa kupatiwa ni apatiwe kuwa mtu wa kusimamia makanga Kenya mzima. Maana hiyo ndio kazi ambayo amesomea. Hafai kuwa mshauri wa rais. Maana huyu akipeleka rais anampeleka kama makanga. Na mnajua mtu akipeleka mtu kama makanga anapoteza mkalano. Unajua makanga anasemanga anapiga twende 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 na yeye anabaki hapo. Anapiga twende twende na yeye anabaki hapo. Kwa hivyo mtu kama Oscar Sudi anafaa kutolewa hapo mara moja na apelekwe katika ministry ya kusimamia makanga Kenya mzima. Yes.
Umesema Oscar Sudi hafai kuwa katika mstari wa mbele kushauri rais wetu.
Hakuna hapo amekosea. Amekosea kabisa. Kama kuna mahali wamekosea ni hapo kuchukua Oscar Sudi makanga. Wampeleke kwenda kushauri rais, mtu ambaye amezoea makelele.
Labda ako na ile hekima ya kuongoza pia.
Wewe umeshaona makanga ambaye anaweza nyamaza? Makanga hanyamazi, eh? Hapana, makanga hanyamazi kabisa. Ndio huyo wao ndio wanafaa hao wanasema domokaya. Domokaya wale watu ambao kuongea sana. Mtu kama makanga si mtu wa kunyamaza, ni mtu wa kupiga kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kelele, ni kelele. Kwa hivyo mtu kama huyo hapasi kuwa mshauri wa rais. Mshauri wa rais anapaswa kuwa mtu mwenye hekima, amejawa hekima ndani yake, ana hekima pia ya Mungu. Lakini ukiangalia mtu kama Sudi, yeye hata na yeye na Mungu hata wapelekani. Hapana.
Kuna baadhi ya wananchi wanamuuliza kwenye mitandao ya kijamii, maanake sasa hivi mambo imekuwa na teknolojia imekuwa imeenea sana, vitu zinafanyika katika mitandao, na kuna wengi wanamuuliza like Oscar Sudi, wewe umekuwa MP, mshahara yake inajulikana, lakini akaulizwa magari ambao kuna siku ambayo alikuwa Uasin Gishu, kuna magari ilionekana sana inatembea kwa manjia akienda sijui kanisani pale, na kauliza hizi magari ni magari ya pesa mingi, lakini ukulinganisha ile pesa ambayo analipwa pale kama mbunge haingiani na hawa hapa. Lakini alienda, kuna mahali niliona imejibiwa, anasema kwamba alinunua gari yake ya kwanza akiwa miaka 21. Huenda bado corruption bado inazidi, ufisadi bado inazidi kuenda juu.
Ufisadi katika nchi ya Kenya uko katika kiwango cha juu sana, na wale ambao wako karibu na rais wanachukua hiyo nafasi ya kutapeli nchi ya Kenya, wanachukua hiyo nafasi ya kunadi nchi ya Kenya. Mtu kama nani, mtu kama Oscar Sudi, yeye amekuwa MP, lakini ukiangalia hiyo mtu ni bilionea. So unaangalia yeye yuko tu mahali pale anaangalia kile kitu ambacho kinaweza toka pesa kinauzwa. Unaweza angalia State House, unafikiri iangaliwe State House, labda huyu jamaa aliangalia vitu vya dhamana na akauza kule. Na huwezi jua na nini, kwa sababu huyo mtu ni mtu angalia kitu ambacho kinaweza uzwa hivi. Huenda ikawa hata angeangalia akuta zile pasi za zamani State House na aziuze. Akiona kitu ambacho kina muhimu kidogo anauza. So huyo ni mtu ambaye si mtu wa kuaminika hata kidogo, kwa sababu inaonekana kwamba amekuwa corrupt tangu ujana wake. Ni mtu ambaye amezoea vitu vya bwerere tangu ujana wake, si vitu vya jasho, vitu vya bwerere. So mtu kama yuko karibu na rais ni mtu ambaye yuko tu mahali kukula, kuangalia na kuchukua, kuangalia na kuchukua, kuangalia na kuchukua, kuangalia na kuchukua. Kwa hivyo watu kama Oscar Sudi ni mfano mbaya sana katika nchi ya Kenya. Ni mmoja wa wale watu ambao ni mfano mbaya ambao mtu hawezi kujivunia kuwa kama MP katika nchi ya Kenya. Maana ni watu ambao sasa wamelete sifa mbaya, wamelete sura mbaya ya wa MP katika nchi ya Kenya. Yes.
Tunamwona rais wetu kuna siku ambayo amesema kwamba nchi yetu haina pesa, haina pesa kwa sasa, haina hela, na akadaisha kwamba we should live within our means. Lakini wakati anazungumza hivyo, wabunge wake tunawaona kama mtu kama Oscar Sudi anabeba pesa mingi sana kwa mfuko, anapeleka kule makanisani. Na naibu wake Ruto ambaye ni Rigathi Gachagua akauliza kwa nini mnauza sura mbaya kwa Wakenya ambao waliwachagua, waliamka mapema wakawachagua. Mnasema nchi haina pesa, lakini wale wabunge wake ndo tunawaona kule wanabeba pesa mingi, wanatoa pesa wapi?
Kuna kitu ambacho labda nitazungumzia kwamba hilo ndio jambo la kutilia shaka kwenye wabunge. Maanake jambo la kwanza unaangalia tu area MP.
Mtu kama huyu MP wa Kimilili, anaitwa nani huyu jamaa? MP wa Kimilili huyu Barasa.
Baraza.
Huyu mtu kama Didmus Barasa. Didmus Barasa itakuwaje yeye ati ya kwamba anaenda kanisani, anaenda anatoa shilingi milioni 20. Mshahara wake ni shilingi 700,000. Milioni 20 ametoa wapi ya kupeleka kanisani? Unakuta alafu anaenda the following day anaenda anapatia padri Prado mpya. Hizo pesa ametoa wapi? Hao watu waliingia mahali pale kwenda tu kunini, walienda tu mahali pale kwenda kuiba, walienda tu mahali pale kwenda kutapeli, eh? Walienda tu mahali pale kwenda kukula pesa za nchi, Kuharibu pesa za nchi. Kwa sababu sasa kuna kitu ambacho nazungumzia kinaitwa CDF. Nafikiri CDF inafaa kuondolewa kabisa. Na kuna askofu mmoja ambaye sijui anaitwa askofu nani, ambaye sijui ni kutoka ni Mumias East ama nani, ambaye anazungumza anasema kwamba hii nini ikiondolewa sasa mimi msikuje kwangu kuniitisha pesa ama nini. Kuna kitu kimoja, hawa watu wanapopewa pesa za CDF, unakuta wanapatiwa pesa za CDF wanaweka mifukoni, na pia national government inatoa pesa. Sasa badala ya kutumia zile pesa za CDF, wanatumia za national government, alafu zile pesa za CDF wanapora, wanaweka kwenye mifuko yao. Kwa hivyo mimi na support kwamba hizi pesa za CDF ziweze kuondolewa kabisa, kwa sababu tumeona kwamba hizi pesa za CDF hazisaidii mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida anapoenda pale, hata kuna wengine wanalianga hawapati bursaries. Sasa mimi
Na kipi haswa rais wetu afanye, kwamba manake kuna wabunge wengi pia umeona ma senators pale wakiwa senate wiki iliyopita wakisema kwamba sisi kama ama kule Senate utapata magari yao ambao wameweka pale ni zile tu magari ya kawaida kawaida, lakini ukienda pale parliament kule National Assemblies kule utapata magari kubwa kubwa ambayo imewekwa pale, na ukilinganisha ile mshahara na zile vitu za thamani kubwa sana ziko pale, haileti mambo mazuri ama haileti sura mzuri. Na akadaisha kwamba kama rais wetu anaweza akasikiza wananchi na CDF ikapewa bodi mpya ama ikapewa shirika fulani ambao haishughuliki na mambo ya politics, itakuwa sawa.
kuna kitu ambacho nitazungumzia. Nasema kwamba MPs wote mahali pale about karibu kama 98% waliowekwa pale ni wezi. Na nafikiri kwamba walikuwa wanajivunia kukimbia mahali pale wakijua labda katika serikali hii wataiba sana na hakuna mwenye atawauliza kuiba. Kwa sababu jambo la kwanza niwaambie kwamba baba yako akiwa na PhD ya wizi, Kwa hivyo unamaanisha wewe lazima pia ukuwe na degree ya wizi, eh? So kama baba yako kuna PhD ya wizi, kwa hivyo hata wewe ukiiba nani atakuuliza? Baba yako hatakuuliza, kwa sababu baba yako anafanya nini? Baba yako anaiba. So unakuta hao wanaiba wakijua kwamba hakuna mtu atakayewauliza. Maana sasa atakayewauliza nao watamuuliza, wewe mbona unaiba? Mbona wewe unaiba? Kwa hivyo katika wizara ya bunge, mabunge ambao wako saizi wote ni matapeli, wote ni wezi, wanafaa waondolewe pale katika ubunge, na nafikiri hata bunge linafaa kuvunjwa, na rais pia labda sijui hata bunge likivunjwa inabidi kwamba warudi katika kura mpya, na wakirudi katika kura mpya sidhani kama kuna mbunge atarudi mahali pale. Kama atarudi labda wawili, labda wawili peke yake, lakini wengine nambari kubwa hawezi rudi, sababu nambari kubwa mahali pale wamepeleka matumbo yao mahali pale. Itakuwaje MP analipwa shilingi 700,000 na unakuta MP mmoja ako na magari karibu 5 6, eh? Ameingia tu kwa bunge na ako na magari 5 6. Inamaanisha kwamba corruption ambayo inaendelea katika maeneo ya ubunge ni corruption ya hali ya juu sana, na ndio sababu hata kama GNC wamewaname jina MPs, they are the right MPs in Kenya. Hao ni MPs ambao nasema kwamba mimi nasema kwamba hao ni MPs kwa sababu walipoenda mahali pale walipeleka ulafi mahali pale, wanaenda tu wakule wakijua kwamba hawatarudi. Na mimi hata mimi sijui, ningeomba tu hiyo mambo ya CDF ifungwe mara moja, kwa sababu huyo ndo mlango mmoja hao wabunge wanatumia kuiba pesa, na wameiba na wameiba wameiba na hawajatosheka, bado wanaiba. Na ndio unakuta hao watu hawangeweza kupiga no, kwa sababu walijua wakipiga no milango yao ya kuiba itafanya nini? Itafungwa. So watu hao mimi Hata mimi nimeghadhabika sana na wabunge ambao wako sana, wameharibu sura ya ubunge katika nchi ya Kenya na Afrika mzima. Maana sijaiona wabunge ambao ni corrupt kama wa sasa. Katika nini zote tumekuwa nazo, katika serikali zote zimekuja, the worst corrupt MPs wako katika kipindi hiki, miaka hii miwili hii, wamepora nchi ya Kenya, na hata ndio sasa wanataka rais waweke mswada wa kupora wananchi. Mtu anapora mpaka anataka pora mpaka towel mpaka pads za wanawake.
Na baadhi ya Gen Z ama kizazi cha sasa wanasema kwamba wanamuomba sana rais na wamuombe, wanasema kwamba hatukuombi. Katiba yetu inaturuhusu kufuata haki yetu. Akaambiwa kwamba kuna baadhi ya viti ambazo zinafaa zitolewe, maanake viti mingi ambao kama women rep, MCA ni vitu ambazo zilikuja na zikitolewa huenda pesa ya nchi yetu ikatumika vizuri na pesa ikawekwa pamoja na wananchi wakanufaika na pesa yake.
Mimi nasema ya vitu vingi vinafaa kutolewa, vitu vingi sana vinafaa kutolewa, kwa sababu kama wizara hii, jambo la kwanza, wizara ya intercessory. Wizara ya intercessory, kwamba watu wanaombea Kenya ndio walipwe. Umeshaiona wapi dunia mzima? Watu wapi watu wanaombea Kenya ndio walipwe? Kwa hivyo inamaanisha kwamba corruption imetoka kwa rais imeenda mpaka kwa mke wake. Mama Rachel ndio unakuta siku hizi hata hana nguvu ya kuomba. Mama Rachel siku hizi hana nguvu ya, mimi nasema ukweli.
Na kuna pesa ilikuwa imewekwa kwa second lady na yule wa naibu wake Ruto ambaye ni Dorcas. Kuna pesa ilikuwa imewekwa pale kabla ile finance bill iweze kudropiwa.
Hizo ofisi zote zimetengewa pesa, na mimi naomba kwamba hizo pesa ziondolewe mara moja. Intercessors tuko Kenya mzima na tulipwagi kitu na tunaombea nchi ya Kenya na maombi yanafika. Lakini wale ambao wamehaya mpaka wamehaya wa Nigeria sikuja kuombea Kenya, kwani sisi hatujui kuomba? Ndio tuwae wa Nigerians, na Nigerians wengi ni wachawi. Nigerians wengi ni watu wa cultism. Nigerians wengi wamebeba miungu. Kwanza hao ndio wanataka wamekuja kuchafua State House. Wamefanya kwamba hata uwepo wa Mungu umeondoka katika nchi ya Kenya. Yes, let us pray our own. Hatutahitaji foreigners wakuja kutuombea. Kwani wanadharau namna gani? Mama Rachel anadharau namna gani maombi ya wana Kenya aende kwa haya Nigerians wakuje wakuwe kwa payroll ya Kenya?
Naam, tumemwona Pastor Ezekiel amekasirika sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona video yake inaenda viral sana akizungumza akiuliza hawa wenye ambao mnamshauri rais wetu, kwa nini msimwambie ukweli? Manake mambo saizi inaenda kuharibika, si vile sasa wanafikiria. Huenda kuna kitu ambacho rais anafaa kukaa chini ajisikie yeye mwenyewe, ajiite kama mkutano, ajisikie na ongee na Mungu pia, ajue vile nchi inafaa kuendeshwa.
Kuna watu ambao mimi najua hapo na support Ezekiel na namsupport 100%. Kwa sababu hapa Kenya kuna watu hawaambii rais ukweli. Kuna hata mabishop wako karibu na rais hawezi mwambia ukweli. Hawezi kumwambia kile ambacho wananchi wanahitaji. Wakienda pale anasema umeinuliwa mfalme wa nchi, wewe ndio, hakuna mwingine kama wewe, wewe ndio Mungu alikuweka ututawale. Na anasema hivyo kwa sababu anajua baada ya kumsifu atatoka pale na kabahasha kamejaa nini? Kamejaa pesa. Hiyo ni roho ya unafiki, roho ya unafiki. Rais anafaa aambiwe ukweli, aambiwe hapa unapotea njia, hapa hauendendi katika mwenendo ambao Mungu anataka, hapa umepotea njia na umepoteza mwelekeo. Anafaa aambiwe ukweli. Sasa tunahitaji mabishop ambao watamwambia ukweli, lakini waambii wakina Ole Sapit. Mimi hata Ole Sapit namlaumu kwa njia kubwa sana, kwa sababu huyu mtu ambaye alikuwa karibu na rais, wanakaa meza moja, wanakula pamoja naye, lakini hajaimwambia ukweli. Akutuma mahali pale aseme vitu zake, akitoka pale atoke na briefcase imejaa pesa. So rais anahitaji kuambiwa ukweli kwamba rais nao hauendi vizuri. Ni wakati urekebishe, hauendi vizuri, rekebisha hapa na hapa. Yes.
Sasa hivi jinsi wameban kila mtu yoyote.